Chale zote utakuwa umefuta.
Umefuta.
Zote umekuwa umefuta zile chale.
Na wenzio hawata.
Wala hawakutokuingiza tena kwenye chama. Baada ya hapo sasa unachotakiwa kufanya ni kutafuta dawa ya kuondoa uchawi wa ndani ya mwili. Sasa kuna vitu wanaviingiza, kuna watu wana matumbo makubwa utazania hela, kumbe hapana. Benki za wachawi wanaweka vitu vyao. Siku ukimtapisha au ukiharisha atatoa vitu vya ajabu ajabu mule.
Benki ya wachawi.
Benki ya wachawi inakuwa ndani ya matumbo yale. Na ndio maana kuna siku akiharisha au akitapika anatoa vitu vya ajabu sana. Sasa si tuna dawa bwana ambayo tumeitengeneza baada ya kufanya hivyo, tunaita kingamuzi.
Okay.
Kwa nini tunaita kingamuzi? Maanake dawa utaichukua kikombe cha maji utaivurula yote alafu utakunywa wakati wa usiku. Hii dawa itakufanya mwili wako kwanza utatokwa na jasho. Alafu baada ya hapo utakwenda kuharisha. Utatoa ule uchafu wote ulioko wa kisihiri. Wote utatoka.
Mtatoka.
Lakini chengine tumeita kingamuzi kwa sababu Mungu akikujalia utaona kabisa ukutani. Wanga wakikutaka, kuna mtu anaingizwa kwenye uchawi bila kutaka. Unaingizwa kwenye uchawi bila kutaka. Kwa mwenyewe utaki, lakini unalazimishwa na utaki, utakuwa unaumwa sana. Nimeshawahi kupata hiyo kesi hapa, kuna dada alikuwa anakuja, mama yake anataka muingize kwenye uchawi. Basi kila mnavofanya anaweza kukaa siku tatu ya nne mgonjwa.
Mgonjwa.
Siku tatu ya nne wanamfuata tena.
Ili mradi amtese.
Amtese tu mpaka akubali lile jambo. Mwisho kwa siku nikamwambia katafute kondoo.
Okay.
Katafuta kondoo hapa, tukafanya dua, tukachinja yule kondoo. Baada ya kuchinja yule kondoo, hiyo sasa mnapiga tahaluka kwamba mnaangamiza kwa kile ambacho kitachokuja kwa ajili ya kufanya ubaya. Kwa hiyo basi mpaka leo bado yuko vizuri. Kwa hiyo utakuta sasa wanakuwekea, wanaita chip. Ile chip wanayokuwekea kwa maana wanakupiga chale katika mwili. Ile chale unayopigwa Max, ukitoka hapa ukienda hata Arusha, wachawi wa kule wanajua huyu ni mwenzetu kwa sababu tayari kashapigwa chale.
Mwenzetu.
Wanaita kama chip ile. Ni shida sana, hawa watu wabaya sana.
Oh. Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, siku ya leo tumefika ofisini kwa Sheikh Shafi. Kama ambavyo namuona, tupo naye live hapa kupitia Maks Media, na lengo kubwa ni kuhusiana na yale ambayo yanajitokeza, lakini kikubwa zaidi ni kuhusiana na yale ambayo anafanya Sheikh Shafi. Anafanya dua kubwa, lakini pia anawafanyia watu ambao wana matatizo mbalimbali. Kwa nini anafanya hivyo? Tutamsikiliza Sheikh Shafi. Asalamu alaykum.
Wasalaam Max bwana, kwema?
Kwema kabisa, mambo iko sawa kabisa.
Mambo yanaendaje? Tunajiandaa na uchaguzi.
Ni kweli.
Mungu atufikishe salama, atupitishe salama. Kuna maisha baada ya uchaguzi.
Okay.
Waje tuwafanyie dua ili washinde.
Tuwafanyie dua.
Kabisa.
Hivi inawezekana tuwafanyie dua?
Sana. Mungu anashindwa vipi bwana? Mungu ashindwi bwana.
Tuwafanyia dua mambo yanaenda sawa.
Waje tulie na Mungu pamoja hapa, atakayemchagua Mungu ndio huyo huyo atakayepita. Hata mtu akitaka kutudhulumu, umepiga kula kula yako, mtaka kutudhulumu, njoo tufanye dua.
Oh.
Mungu atampa kazi ya kufanya.
Atampa kazi ya kufanya.
Huwezi kudhulumu watu wanaomchagua mtu wao unayemtaka afu ukatuwekea mtu unayemtaka wewe.
Okay.
Lazima tupambane na Mwenyezi Mungu.
Lazima tufanye dua.
Lazima.
Sawa, nimekuja kwako nitaka nipate majibu ya yale ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza, lakini kikubwa zaidi ni kwamba mara nyingi nikija hapa unafanya dua, unafanya dua, na dua ni kwa ajili ya watu ambao wanataka dua. Kuna mingine inamlazimu tu afanyiwe dua kutokana na matatizo yake, lakini mtu anapenda anafanya dua. Utaratibu wake upoje?
Dua si tunafanya, tunatoa dua na tunatoa ushauri hata wa matibabu.
Okay.
Yaani sometimes matibabu yako hayahitaji hata dua. Sometimes matibabu yako yanahitaji tu kukuambia kitu fulani. Kwa hiyo si unakuja hapa ofisini kwetu tunazungumza shida nini, una tatizo gani linalokupata, alafu tunakuangalia. Sio kwa maana tunakuangalia kwamba tuna TV ya kukuangalia. Tunapima maelezo yako, tunasikiliza maelekezo yako, tunaambia wewe unahitaji dua fulani ili kufanya.
Unasikiliza maelekezo yako.
Lakini vile vile huwa tunafundisha hata namna ya mtu wa kujitibia wewe mwenyewe. Max, leo nikwambie kitu ambacho kitakuwa kizuri kwa wasikilizaji. Watoto wanaanza kualikwa kuingizwa katika ushirikina wakiwa wadogo.
Watoto.
Watoto wanaingizwa kwenye ushirikina wakiwa wadogo.
Ndio.
Ndio maana unakuta mtoto anaweza kucheza shule kwa mkuta anachezea vifuu kama anapanga watu waliokufa au anasimulia tunakwendaga makaburini.
Oh, okay.
Dalili ni kwamba asubuhi amka, mtazame mtoto wako. Wana mtindo wa kumtia jivu kwenye utosi.
Hiyo ni alama
Hiyo ni alama ya kuwa mtoto wako anaalikwa kuingizwa kwenye ushirikina. Yaani wanamuandaa kuwa mtu wao katika ushirikina.
anafundishwa. Okay. Kwa hiyo yale ambayo anafundishwa unakuta labda anachezea mizimu, anacheza nini.
Mchana ukutana achezea, anakuambia akilopoka tunaendaga makaburini sisi, tunaenda hivi. Ndio maana lazima asubuhi ukiamka umuulize mtoto wako, jana umeota nini, umefanya nini, ulikuwepo wapi? Na Mtume akasema mshike kichwa umfanyie dua mtoto wako, kwa sababu huwa wana mtindo.
Okay.
Kwa hiyo wana mtindo, wanamtia jivu hapa tap. Shamtia jivu hapa, wanamtengeneza chip. Hata sisi watu wazima wanga wakikutaka, kuna mtu anaingizwa kwenye uchawi bila kutaka. Unaingizwa kwenye uchawi bila kutaka. Wewe mwenyewe hutaki, lakini unalazimishwa na utaki, utakuwa unaumwa sana. Nimeshawahi kupata hiyo kesi hapa, kuna dada alikuwa anakuja, mama yake anataka muingize kwenye uchawi. Basi kila mnavyofanya anaweza kukaa siku tatu ya nne mgonjwa.
Mgonjwa.
Siku tatu ya nne wanamfuata tena.
Ili mradi amtese.
Amtese tu mpaka akubali lile jambo. Mwisho kwa siku nikamwambia katafute kondoo.
Okay.
Katafuta kondoo hapa, tukafanya dua, tukachinja yule kondoo. Baada ya kuchinja yule kondoo, hiyo sasa mnapiga tahaluka kwamba mnaangamiza kwa kile ambacho kitachokuja kwa ajili ya kufanya ubaya. Kwa hiyo basi mpaka leo bado yuko vizuri. Kwa hiyo utakuta sasa wanakuwekea, wanaita chip. Ile chip wanayokuwekea kwa maana wanakupiga chale katika mwili. Ile chale unayopigwa Max, ukitoka hapa ukienda hata Arusha, wachawi wa kule wanajua huyu ni mwenzetu, kwa sababu tayari kashapigwa chale.
Mwenzetu.
Wanaita kama chip ile. Ni shida sana, hawa watu wabaya sana.
Oh.
Kuna watu wakilala usiku wanasikia kwenye nyumba zao mchanga unamwagwa, wengine wanasikia wanaitwa, mwingine anasikia anaota yuko kaburini, mwingine anaota anapaa, mwingine anaota anabeba watu. Yaani kila aina ya design unayoiona, na wanakwenda mahala mpaka riziki zako zinakuwa ngumu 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 ngumu. Sasa nini cha kufanya Max? Kuna kitu kimoja kwanza unatakiwa ufute zile chale. Zile chale unafutaje? Nitawafundisha bure wala bila shida.
Za kufuta zile chale.
Za kufuta zile chale. Chukua ndimu 7 Max, kamua maji kwenye kibakuli ya ndimu yale. Tafuta jivu, lakini ile jivu liwe la leo leo. Nikisema la leo leo unajua?
Uliopikia leo.
Leo leo.
Okay.
Tia katika yale maji ya ndimu. Chukua magadi, yatwange yale magadi. Baada ya kupata yale magadi kutwanga, yatie kwenye yale maji ya ndimu. Alafu yale maji vulula, koroga, alafu mwaga, yani jipake mwili mzima, uhakikishe umepata yale maji. Mwili utachonyota kutokana na zile chale.
Oh.
Alafu jisugue, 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 jisugue. Ukishamaliza kujisugua tu, kaa lisali moja, nenda kaoge. Chale zote utakuwa umefuta.
Umefuta.
Zote umekuwa umefuta zile chale.
Na wenzio hawata.
Wala hawakutokuingiza tena kwenye chama. Baada ya hapo sasa, unachotakiwa kufanya ni kutafuta dawa ya kuondoa uchawi wa ndani ya mwili sasa. Kuna vitu wanaviingiza, kuna watu wana matumbo makubwa utazania hela, kumbe hapana. Benki za wachawi wanaweka vitu vyao. Siku ukimtapisha au ukiharisha atatoa vitu vya ajabu ajabu mule.
Benki ya wachawi.
Benki ya wachawi inakuwa ndani ya matumbo yale. Na ndio maana kuna siku akiharisha au akitapika anatoa vitu vya ajabu sana. Sasa si tuna dawa bwana ambayo tumeitengeneza baada ya kufanya hivyo, tunaita kingamuzi.
Okay.
Kwa nini tunaita kingamuzi? Maanake dawa utaichukua, kikombe cha maji utaivurula yote, alafu utakunywa wakati wa usiku. Hii dawa itakufanya mwili wako kwanza utatokwa na jasho, alafu baada ya hapo utakwenda kuharisha. Utatoa ule uchafu wote ulioko wa kisihiri, wote utatoka.
Mtatoka.
Lakini chengine tumeita kingamuzi kwa sababu Mungu akikujalia utaona kabisa ukutani wale wanaokufanyia vitendo.
Mwenyezi Mungu akikujalia unaweza kuona.
Utaona kabisa wanaokufanyia vitendo pale ukutani. Na ndio maana tumeita kingamuzi. Wenzetu wanatumia sana hii, waganga wale wa kienyeji. Kuna sehemu unaonyeshwa ndani ya maji, unamuona huyo? Wanatumia sana hii kukunywesha. Alafu unakuja unaona, lakini sisi hatufanyi hivyo. Sisi utakwenda kuona mwenyewe. Lakini inakwenda kuvunja zile ngome za wachawi na majini. Kuna mtu leo anaumwa tumbo sana. Kuna mtu leo kuna vitu vinatembea katika mwili. Kuna mtu kila akikaa kichwa kinamuuma, kila mtu mgongo unamuuma, yani mingine miguu inavimba juu hata alichokifanya. Kuna uchawi unavyoanza katika mwili, unaanza kutembea kidogo, alafu kuna sehemu unakaa. Kuna siku utakuta hapa pananiuma, alafu ile miale ndo inajichanganya inakwenda sasa. Sasa hii inakwenda inavunja ile vyote, alafu inaenda inatoa.
Ukishamaliza unakuwa safi kabisa. Kisha hapo unaingia kwenye dua, unafanya kinga yako, mchezo umemaliza Max.
Kingamuzi
Inaitwa kingamuzi. Lakini 20,000.
20,000.
Kuna watu wanakuja kuchukua, kuna dada juzi kaja kuchukua, niambia sichukui tena, kwa nini? Nimeona watu wote. Ngambia sasa huo uoga huo. Njoo ufanye kazi ujuaje. Lakini tuna dawa ya pili ya tezi dume, ile imerudi. Watu wanapata tabu sana kwa mambo ya mkojo.
Ndio.
Mkojo wanapata shida kukojoa, kibofu kinauma, mgongo unauma, spinal cord haifanyi kazi nzuri, yani mwili hauelewi.
Hauelewi.
Kutokana na tatizo la mkojo lile, mkojo mwingine unapanda mpaka juu ya tumbo, unaanza kuleta matatizo.
Okay.
Mwingine ana tezi dume kabisa, mwingine anavimba ngili. Tunayo hii hapa ya kidonge cha unga ambayo inavurula nayo unakunywa, lakini hutakiwi kuondoka baada ya kunywa.
Hiyo.
Aise, ni hatari sana, maana inaenda inakuadua kabisa. Krr, krr, kama una tezi dume utakuta vinyama vinadondoka na damu kabisa. Hii unakunywa siku ya kwanza, baada ya siku 7 unasafisha, unarudia tena. Alafu hii shida yake kubwa, hata mirija yote naenda kufumua ya uzazi ile, kama upate uzazi inafumua, una UTI sugu, una PID yote inatoka, una kichoo chochote, yani matatizo yote yanayosababishwa na mkojo inatoa.
Unatoa.
Sema hii ghali sana kupatikana, zinapatikana Lushoto huko, na hii dozi ni vidude viwili sawa sawa na 100,000, lakini kimoja kinauzwa kwa 50,000.
Okay. Okay.
Lakini tuna dawa ile ya panguso, wewe unaijua Maxi, yale mafuta aina 14 ya kukabiliana na mashetani na wanga na mashetani na wachawi, ambayo unapigia deki ndani wanakogea watoto, unasafisha nyumba yako.
Ndio.
Hii gharama yake ni shilingi 10,000. Kwa hiyo tunazo na dua tunafanya kabisa dua, na utafurahi dua zetu.
Dua mnafanya. Okay. Kwa uchache tu kwa panguso.
Panguso hii sasa ni zile mafuta aina 14 ambayo yana mgawanyiko mafuta hayo kwa ajili ya kutoa mashetani wachawi. Kuna watu usiku wakilala unaota wanaingiliwa au mwingine anaingilia, basi unakwenda unapaka tundu 7 zile, puani 2, masikioni 2, 4, mdomoni 1, 5, haja kubwa na ndogo 2 zinakuwa 7. Ukishapaka kama matatizo ya miguu inauma, wewe unachua. Mtoto anayekojoa kitandani unamkogeshea.
Nachua.
Unachukua kifuniko kimoja unatia katika maji lita 1.5, una shake, alafu unakunywa robo kikombe asubuhi na jioni. Maradhi ya ndani yote yanayotoka.
Yanatoka.
Pigia deki ndani, safishia biashara yako kwa ajili ya husda, safishia nyumba yako. Maradhi ya nje yote unachua. Hata wenye matatizo ya maumbile yale kwamba mashine hazifanyi kazi vizuri, wewe unachotakiwa kufanya ni kutia kidogo, kuweka katika mafuta, alafu kumkanga yule katibu kata yule vizuri kabisa, akae sawa, utaandika heshima imerudi upya.
Akae sawa.
Lakini kwa kama sister du, nayo dawa ya kufanya joto sehemu ya kikeni, hiyo sihitaji.
Okay.
Ukitaka mtu aje apige simu, tutamwelekeza.
Okay. Sawa. Nashukuru sana kwa time yako.
Asante bwana, tuko pamoja.
Yes. Bwana huyu ni Sheikh Shafi kama ambavyo umemsikiliza. Kama unasumbuka na tatizo lolote basi namba zipo hapo. Yes, karibu sana.